Kweli wahenga wale waliosema alahaula haitangulii hawakukosea, japokuwa kama hajakukuta hutoweza kuitamka kauli hii. Si tu kuitamka kauli hii, bali hata kuichambua na kuitendea haki kauli hii iliyotanguliwa kusemwa na wahenga wetu ambao kwa namna moja ama nyingine mimi na wewe hatukupata bahati ya kuwaona, bali kuto kuwepo kwao hakupotezi maana ya msemo huu, kwa maana maneno yao bado yanaishi. Kauli hii inamkuta moja kwa moja msichana Salma binti Mkwenya, ama kweli asifiaye mvua imemnyea. Salma si yule binti ambaye tayari ulikuwa umeshajijenga kimaisha kijijini Mnero. Salma, ulikuwa mwanamke wa shoka mwenye kujiamini. Laiti ingalikuwa ni kipindi kile ambacho tayari mwanamuziki Linah Sanga alishatunga wimbo wa Malkia wa Nguvu, basi tungalikuwa tumeshakupa jina hilo. Salma, ulijiamini na kuwafanya watu wakakuamini pande zote za ndani na nje ya kijiji chetu. Kwa wachache tu ambao hawakupenda mafanikio yako walikupinga kwa dhihaka, kejeli na masimango ya kila namna. Kukupinga kwao haikuwa sababu ya wewe kukata tamaa ya kujituma na kupigania maisha yako na ya kila mmoja aliyehitaji msaada wako wa hali na mali, bali uliyafanya maneno yao kuwa kama chachu ya wewe kusonga mbele, huku taratibu ukiwadhihirishia kuwa wewe ni shupavu na hodari. Salma, nini kilitokea tena hata yawe ya mgema kumsifia tembo hutia maji? Ina maana juhudi yako yote hapa ndipo ilipoishia? Yale yote ambayo ulikuwa ukiamini kuwa ni malengo yako, hapa ndipo yalipokwamia Salma. Salma, Salma, sikutegemea kama leo hii nasimulia simulizi Salma humjui anayeingia ndani wala anayetoka. Si hivyo tu Salma, humuoni mwenye kukenua mdomo wala mwenye kutabasamu kwa tabasamu la kweli juu yako. Salma, hata mimi niliyepo hapa pembeni yako nikilitazama shuka lako jeupe ulilofunikwa toka kichwani hata miguuni, mwanaume niliyekutunuku na kusubiri kuvika taji la mapenzi, hutambui uwepo wangu Salma? Salma, kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Unasikiliza Simulizi Mix. Karibu sana sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii nzuri sana iitwayo Salma. Salma ni binti mwenye asili ya Kitanzania aliyezaliwa mkoani Lindi katika wilaya ya Nachingwea ndani ya kijiji cha Mnero. Katika familia yao walizaliwa watano, yeye akiwa ni mtoto wa pekee wa kike. Kaka zake kila mmoja kwa wakati wake walitokomea katika miji ya watu ikiwemo nje na ndani ya Tanzania kwenda kusaka maisha. Sikujua ni aina gani ya maisha ambayo hawakuyapata pale kijijini na kwenda mbali, huku wakimwacha mama yao na mdogo wao wa kike Salma kijijini, huku wakiwa hawajui kesho ikifika watakula nini ama kutafuna nini. Mbaya zaidi, baada ya miaka 4 mbele zilikuja taarifa kuwa kaka yake ambaye alikwenda Afrika Kusini alifariki baada ya kupigwa risasi na watu ambao hawakujulikana. Ila hata kama angelijulikana, ni nani angefuatilia? Kumbuka jogoo la shamba haliwiki mjini. Haikupita muda tena tuliletewa taarifa kuwa kaka yake wa pili kuzaliwa anaitwa Muharami alifia Kahama katika harakati za kutafuta madini. Kwa hiyo familia ilibaki na watoto watatu ambao wale wanaume wawili waliobaki walikimbilia jiji lenye raha na karaha ambayo huwezi kuielewa hadi uwe muumini, kwani wakale walisema kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Hakukuwa na mtu wa kuwazuia wale ndugu wa Salma kwenda waendako kutafuta maisha, japokuwa mama Salma hakuwa radhi kuona wanaye wakiwa mbali naye. Ila mkubwa hashikiwi kibwebwe. Hatimaye ni mama pekee alibaki na Salma, huku akifanya maisha yao kuanza kujituma kwa vile hawakuwa na mtu mwingine wa kuhakikisha wakipata mahitaji, hivyo hawakuwa na budi kupambana, ingawa ni Salma pekee alikuwa kipaumbele kutokana na mama yake afya yake kuwa mgogoro. Salma aliacha kuwa tegemezi kwa mama yake wa pekee ili kupambana. Salma akaamua kwenda kupanua mashamba na kujikita katika kilimo cha mazao ya biashara kama ambayo wenyeji wa wilaya hii wengi wao hujihusisha na mazao hayo kwa nia ya kupata pesa. Salma na mama yake walianza kulima ufuta, karanga na mboga mboga, na hata msimu wa korosho waliweza kufanya hivyo, ingawa kilimo hicho cha korosho hakikuwabariki. Baadaye walibadilisha na kubaki na mazao hayo ya ufuta, karanga pamoja na mahindi. Mashallah, Mwenyezi Mungu hakuwatupa mkono kutokana na juhudi zao, kwa kuwa siku zote ukiweza kujisaidia basi utasaidiwa bila shaka. Alhamdulillah, kilimo kiliwachekea, angalau si sawa na mkabule. Walianza ona faida ya kilimo cha mazao ya biashara. Mwisho wa siku waliweza kufungua genge, waliuza vitu vidogo vidogo ambavyo kirahisi rahisi unaweza kusema hawakuwa wakipata faida, ila wenyewe walijua ni jinsi gani iliweza kuwaingizia kipato, kwani haba na haba hujaza kibaba. Maisha yalisonga huku Salma akiwa jike la shoka ambalo halikuteteleshwa na hari ya maisha. Alipigana usiku na mchana huku akiwapa elimu watu wengine kuhusu kufanikiwa, kwa kuwa aliamini hata mbuyu ulianza kama mchicha, na kwa vile alikuwa na nia thabiti hata njia yake ilionekana. Unasikiliza Salma na Director Oen. Naam, tukiwa tunaendelea na sehemu hii ya kwanza, kwanza tuweze kutambua nani ni mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri sana ambayo utapata kuburudika haijawahi tokea. Mtunzi si mwingine bali ni Bido Makwinya, mwanadada mahili ambaye ameweza kuiandika kazi hii ya Salma mwanzo mpaka mwisho. Mwanadada huyu anapatikana mji wa Morogoro, lakini pia ana simulizi nyingine nzuri nzuri ambazo unaweza kuzipata kupitia WhatsApp, na usipate shida, unaweza kuwasiliana na mwanadada Bido kupitia nambari ya WhatsApp 0714002892, ambapo utaweza kuzipata pia hadithi nzuri sana alizoweza kuziandika mwanadada huyu kupitia namba ya WhatsApp hiyo. Ni simulizi za kusoma, lakini utaweza kuburudika sana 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 kwa sababu ni mwanadada ambaye anaitendea haki vyema sana kazi hii ya fasihi andishi. Lakini pia katika simulizi ya Salma ameweza kutoa dedication kwamba ni maalumu kwa wazazi wake Mr. and Mrs. Makwinya ambao wameweza kumpa support ya nguvu mpaka kuweza kuifanya kazi, lakini hajamsahau lecturer wake mtani ambaye anasema aliweza kumwambia asome na aandike sana, na bila shaka yeye ndio huyo aliyemuinfluence kuweza kuandika simulizi hii na nyingine ambazo anaendelea kuziandika. Lakini hajataka kumsahau Frank Masai Mansai ambaye kwa namna moja au nyingine ameweza kusababisha wewe ukaweza kuisikia simulizi hii ndani ya Simulizi Mix. Lakini pia ni jamaa ambaye namkubali pia mno mno. Lakini hakumsahau Zuberi Musa Maruma ambaye anamshukuru kwa sapoti yake kubwa kubwa ambayo amemuonyesha katika kazi yake hii ya uandishi. Huyo ni Bido Makwinya ambaye ni mtunzi wa simulizi hii ambayo utakuwa nami nikikusomea neno moja baada ya nyingine. Naamini utaburudika na kufurahi sana sana sana. Lakini usisahau kwamba simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, nyuma ya maiki nikiwa Mr. Director Oen. Kuzipata kazi zote zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment, kumbuka namba yetu ni 0712 50 51 63. Lakini kama ukitembelea na kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1, basi utaweza kuzipata kazi zote zote bila shida. Application Play Store ni Simulizi Mix. Kutana nasi katika media mbalimbali ili uweze kupata kuburudika na kuelimika kupitia kazi mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa kutoka kwa waandishi mbalimbali zenye ladha mbalimbali, na ndio maana ikaitwa Simulizi Mix, tukimaanisha simulizi mchanganyiko. Naam, naendelea kuwakilisha maneno ya Bido Makwinya katika sehemu ya kwanza, tukiendelea na simulizi hii ya Salma. Unasikiliza Simulizi Mix na Director Oen. Kwa upande mwingine wa salafu mbili wa ukurasa wa mapenzi, Salma hakuwa na muda kabisa wa kuhangaika na wanaume, kwani aliamini wanaume wengi ni kama wachimba mgodi tu ambao huchimba na wakishapata hupotelea kwingine kwa ajili ya kutumia na watu wengine.
Aliamini kuwa kujiingiza katika maisha ya mahusiano ingekuwa sababu ya yeye kushindwa kutimiza malengo yake, na hasa akiangalia jinsi mama yake alivyopoteza dira ya maisha yake kutokana na wanaume waliomlaghai akiwemo baba yake mzazi Salma. Mama yake Salma ambaye alitelekezwa na wanaume takribani watatu, wawili wakiwemo wa ndoa, huku wakimwachia watoto na kwenda kuoa wanawake wengine huko kwao Singida na kadhalika. Kiufupi, hayo yote yalimfanya wanaume asiwape muda katika maisha yake zaidi ya kaka na dada au jirani tu, na kuamua kujikita katika mambo mengine kwa manufaa yake na mama yake pamoja na wengine ambao walikuwa wakimzunguka. Kitabia pia hakuwa haba, alikuwa na tabia njema yenye kuwapendeza wengi, japokuwa si wote, kwa maana watu wametofautiana mitazamo na hisia, ni vigumu kukubalika na kila mtu, kwani mtu si pesa, na pia hakuwa kinyesi kwamba achukiwe na kila mtu. Salma hakuwa mwenye kuwabagua wazee wala walemavu, aliye chini yake zaidi wala aliye juu yake. Siku zote aliamini binadamu wote tu sawa. Sababu hizo zilitosha kumpamba msichana Salma hata kumfanya akapendwa na kuthaminiwa na kila lika kijijini kwetu. Hakika kama ni mfano, basi Salma alikuwa mfano bora wenye kuigwa na hata wazazi wa nje kijijini kile dhidi ya mabinti zao. Miaka ilisonga huku Salma akiendelea kupambana na hali yake. Kwa kuwa hata umri nao haukumngoja, Salma aliamua kujitegemea, si kwamba aishi kivyake tofauti na mama yake, la hasha, bali pale kwenye nyumba ya mama yake pembeni yake alijenga kibanda cha vyumba viwili na sebule. Si kwamba alimkwepa mama yake, la hasha, bali alianza kujiandaa kimaisha kwa kujilea na kujitafutia zaidi, huku akitaka kumthibitishia mama yake kuwa amekwisha kuwa sasa na asiwe na hofu, kwa maana kama ameweza kujitegemea basi bila shaka awe na imani kuwa na yeye atamlea na kumtunza. Na kweli wala hakufanya iana, alimpenda na kumjali mama yake na alihakikisha anakuwa salama dhidi ya malazi yake ya kuanguka anguka. Na kwa vile alikuwa mwathirika wa ugonjwa wa kisasa, yaani ukimwi, hivyo alitumia na kujitoa maisha yake kwa ajili ya kumpa matumaini na faraja mama yake. Mama yake Salma aliona thamani ya kuzaa na thamani ya kuitwa mama kutokana na mapenzi ya mwanaye pekee aliyemthamini na kumjali. Hakika kutokana na mapenzi ya Salma kwa mama yake hakujuta kuzaa wala kumlea mwanaye huyo aliyemtofautisha na wanaye wa kiume ambao mwanzo alijua hao ndio wangekuwa tegemeo lake na kwa ndugu yao Salma. Kumbe alijidanganya na alisahau kuwa kuzaa si kupata. Kwa simulizi zaidi tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Huku miaka ikiwa imeshapita, Salma alibadilika mfano wa majira ya nchi yalivyokuwa yakibadilika. Ghafla Salma kichwa chake na moyo wake vilitawaliwa na mawazo na shauku ya kubadili mazingira na kwenda mahali kwingine kwenda kutafuta maisha, kama ambavyo misemo mingi ya vijana wa kijijini huko waliikalili na kuitekeleza kuwa mjini kutafuta na kijijini kutumia. Salma alidai kuwa maisha ya shamba yamemchosha na haoni kama anasonga mbele zaidi ya kupauka tu mithili ya nguo juani. Salma alianza kwa kusema kuwa amechoka kutumia moto wa kuni na kibatali kuweza kupata mwanga usiku. Sasa anataka akaone taa za umeme na majiko ya gesi na mikaa. Alidai kuwa amechoka kuziona sura hizo hizo kila panapokucha na kuchoya, mbaya zaidi hata wanaume wenyewe kuvaa hawajui, hivyo anataka kwenda mjini kuyapata hayo ambayo alikuwa akiyakosa pale kijijini. Salma mwisho alisema eti kwamba alichoka kuona wanaume wanaonuka mabibo na korosho. Sasa anataka kwenda akawaone wanaume wanaonukia pesa, wenye kujua kupaka mafuta, kuvaa cheni na vidani, kutoga hereni na vipuli. Salma sikuzani kama maneno haya yalitoka kinywani mwake kwa akili yake. Bado naamini huenda shetani alimpitia, maana kama ni mfano basi ni sawa na kunyea kambi. Da, Salma sidhani kama haya yalikuwa ni mawazo yake toka moyoni mwake au ni ushawishi ambao aliufanya rafiki yake ambaye alikuwa akiishi jijini Dar mara baada ya kutoka kijijini miaka 6 iliyopita. Sikuwa na nia mbaya kumdhania rafiki yake huyo, ila kwa sababu nilikuwa nikimshuhudia kila yule dada alivyokuwa akija kijijini. Hata kimawazo Salma hakuwa mwenyewe kabisa, na nilishashuhudia jinsi gani hao kina dada ambao kutoka kijijini kuelekea mjini pindi wanaporudi wanakuwa namba moja kushawishi wenzao kwenda Dar na kuwaongopea vingi sana, kiasi kwamba kwa macho mawili huwezi kuviona wala kuvigundua hadi uwepo wa jicho la tatu. Kina dada hao pindi wanapokuja huja na nguo mpya, nywele za bandia, kope za bandia, kucha za bandia na hata rangi zao za asili zilizokuwa zikimelemeta misli ya jongoo aliyepakwa mafuta ya nyonyo tayari zimebadilishwa na kuwa kama wazungu waliopatwa na matatizo ya ngozi. Kitendo cha dada zetu wa kijijini kushawishiwa na wenzao, basi yao huanza kubadilika na kuamini kwamba kweli maisha si sehemu nyingine, hivyo wengi waliishia kutoroka na mwisho wa siku kurudi walikotoka. Ila kwa wengine historia zao zilipotea kama mshumaa uyeyukavyo bila taarifa yoyote ambayo ilikuwa rasmi. Niliwaonea huruma kwa maana kwao lile jambo lilikuwa ni mfano wa usiku wa giza. Tufollow Instagram @SimuliziMix. Naam, Salma anaingia na mawazo ya kwenda jijini Dar es Salaam ili hali alikuwa ni mwanamke wa kuigwa katika kijiji cha Mnero. Je, atafanikiwa kwenda jijini Dar es Salaam na atakuwa na maisha gani baada ya hapo? Ila mwandishi anatuambia kwamba Salma alibadilika ghafla kama majira ya nchi yanavyobadilika. Alikuwaje? Usikose kabisa kabisa kuungana nami Mr. Director Oen katika sehemu ya pili ya kisa kizuri sana kiitwacho Salma. Ni simulizi ambayo utaweza kucheka, utafurahi, utaburudika, maana mwanadada Bido Makwinyo na maneno ni hatari. Hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya pili kuweza kujifunza na kuburudika na kisa hiki cha Salma. Kama kawaida yangu, mimi huwa siachi kuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kutupa support Simulizi Mix kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Wadau wetu wa nguvu, comment yako ni kitu cha muhimu sana sana, kwa sababu comment yako ndio inatupa sisi nguvu ya kuweza kuendelea. Hivyo kama huna kawaida ya comment katika channel yetu na unapenda sana simulizi zetu, andika neno moja tu, japo neno moja tu kuonyesha kwamba uko na sisi na unafuatilia kazi yetu, basi hiyo itatufanya sisi tuende kutafutia kazi nzuri na kuandalia kazi nzuri sana sana, lengo kuburudisha na kukuelimisha. Hivyo usisahau kuwa sitaacha kuwashukuru wadau wote ambao wataweza kucomment ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix katika simulizi hii ya Salma iliyoandikwa na mwanadada Bido Makwinyo. Hivyo kama umepata kusikiliza simulizi hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi hakikisha unaacha comment yako hapo chini, na katika sehemu zinazofuata basi tutaweza kusoma comment yako na pia kukushukuru kwa comment yako, kwa sababu comment yako ndio kitu ambacho kinatupa sisi nguvu ya kuendelea kuandaa vitu vipya zaidi na zaidi, kwa sababu tunajua tuna watu ambao wanakuwa wanafuatilia na wanakubali kazi yetu. Hivyo cha msingi sana sana usisahau kuweza kucomment, lakini pia kulike sehemu za simulizi hii na nyingine zote ambazo zinakuwa zinaandaliwa na Simulizi Mix. Tuende katika sehemu ya pili kuendelea na simulizi hii nzuri sana iitwayo Salma. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.